Kwa sikukuu na najua una furaha sana, lakini pia naomba tutake kujua kutoka kwako like furaha yako, lakini pia ni msimu wa sikukuu na ni mwezi mmoja tu tangia umekuwa kwenye game na umetambulishwa WCB. How do you feel?
Mimi kwanza ningependa niwashukuru Watanzania wote, pia niwashukuru uongozi wangu mzima wa WCB Wasafi. Ni nguvu kubwa sana, support yao kubwa sana imefanikisha. For sure mimi mwenyewe wamenisurprise, wamenifurahisha.
Okay.
Wamenifurahisha sana Watanzania wenzangu wote. Sasa nikaona sio vibaya kwa sababu wamenifurahisha, kwa nini na mimi nisifurahike nao? Kwa nini na mimi nisiwafurahishe katika namna ambayo kama wao wamenifurahisha na mimi lazima nifurahike nao? Kwa nikaona sio vibaya kujia katika msimu wa sikukuu kuwafurahisha Watanzania wote katika namna hii. Yes.
Sawa, D Voice WCB kuna wasanii wengi ambao umewakuta wakubwa zako pia.
Ndio. Ndio.
Unahisi kwa nini amepewa D Voice na sio msanii mwingine yote kutoka WCB?
Kwanza mimi ningependa niseme ni bahati tu kwa Mungu. Unajua riziki zinakuja kwa bahati.
Ne?
Ukiangalia ni deal ambayo nimesaini hela nyingi ambayo toka nimeanza maisha yangu ya muziki, sio muziki, toka nimezaliwa sikuwahi kushika pesa kama hiyo.
Okay.
Kwa hiyo ningesema ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Pia hata ukiangalia tunaona kabisa Watanzania wanashuhudia ni kwa mwezi sasa nafanya vizuri. Ukiangalia wakubwa wangu ambao wapo katika lebo na nimewakuta wanapambania mdogo wao niendelee kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo maana hakuna sababu ya wao kuchukia au labda kuona kwa nini kapewa dogo. Mimi nahisi tu labda kwa sababu ni wakati wa Mungu ni sahihi, uongozi wangu umependekeza, umefikia makubaliano na kibubu cha sikukuu, tukaamua kufanya biashara. Ndio.
Wanaohisi kwamba bado wewe ni mchanga kwenye game, lakini pia pengine hiyo umepewa kama nafasi ya kukupromote wewe, unawaambiaje?
Mimi ningependa tu niwaambie wacheze kibubu cha sikukuu, wajishindie na wao ili mradi tuendelee kupromote.
Okay.
Sisi ni Tanzania bwana, Tanzania yetu upendo, maneno sio mengi. Kwa hiyo nachotaka tu kuambia wacheze tu kibubu cha sikukuu na imani watapenda. Kwa nambari ile ile niliwaambia 003 004 watajishindia vya kwao.
Sawa, D Voice, nadhani kabla hujaja WCB kuna maneno ulikuwaga unasikia.
Yes. Ndio.
Watu wengi walikuwa wanalalamika kwa nini wasanii wa WCB wengi hawapatagi endorsement. Anapataga Diamond tu peke yake. Kwako wewe imekuwa tuseme kama bahati, ni mwezi mmoja tu umeweza kupata endorsement kubwa tu.
Ndio. Sana.
Ongea kitu kwa ajili ya Tanzania, waaminishe kitu.
Mimi ningependa niwaambie Watanzania tuamini sana katika wakati wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Wakati wa Mwenyezi Mungu ni sahihi kuliko kitu chochote. Mungu mwenyewe ana mipango yake binafsi na sio kwamba watu hawapati endorsement, ila tu ningependa niwaambie zaidi, mimi nipo katika kufurahika na Watanzania wenzangu wote. Kwa vingi sana tukivizungumza tutakata furaha. Ujue furaha haitaki kukatishwa kwa maneno. Waacheni watu wafurahike. Mimi ningependa tu niwaambie wakati huu, ningewasisitiza sana Watanzania wenzangu wakacheze kibubu cha sikukuu, wakacheze kibubu cha sikukuu kwa nambari 003 004, na hisi watafurahika zaidi. Ndio.
Sawa wewe.
Safari yako ya muziki, najua umehaso kwa muda fulani, lakini pia kuja kwako WCB kulikuwa na maneno mengi sana, wengine wakisema bado ulikuwa hufiti kwenye nafasi ambayo uko nayo, lakini pia wengine wakisema mziki ambao umeuchanganya uchanganya kwenye albamu yako ni kama umeenda nje ya mstari.
Ndio. Ndio.
Unawaambiaje?
Mimi ningependa tu niwaambie kwanza mapokezi ya wote ambao wenye komenti nzuri na mbaya ni mazuri.
Okay.
Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu na matokeo ya hizo mapokezi yao ni haya sasa ambayo tunayaona. Mwisho wa siku kibubu cha sikukuu ameona kwamba mapokezi ya dogo ni mazuri, na maana hii ni kampuni na inatoa hela. Na maana paka watu wametoa hela yao, mimi niwe kama Mr. Kibubu, ina maana ni mapokezi ni mazuri. Haimaanishi kwamba wasanii wengine wanafanya vizuri, lakini wameona mtu anafanya vizuri. Kwa hiyo ninachoshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wanazidi kunisupport wa Tanzania, nafurahika nao na mimi acha niwafurahishe kwa kibubu cha sikukuu. Ndio.
D Voice, zungumza na mashabiki ambao wanasema D Voice baada ya kutambulishwa ni kama kila kitu anakopi kwa Diamond Platnumz.
Kiki ni nyingi sana.
Mimi ningependa tu niwaambie bwana, hakuna ubaya wa mtu ambaye anafanya vizuri kukopiwa. Kizuri kwamba sikopi wizi wala sikopi kuiba.
Hadi kuongea kaka.
Sikopi chochote. Kwa hiyo ina maana kwamba hakuna ubaya zaidi. Ningependa tu niwaambie Watanzania wenzangu wote tucheze kibubu cha sikukuu, ni furaha. Unajua nyinyi mnaongea maneno mengi kukata furaha. Watanzania wana furaha huko walipo. Wacheni. Pia ningependa niwashauri sasa hivi baada ya kumaliza hapo, nyinyi pia kila mtu ashike simu yake. Inawezekana ukawa wewe ndo unajishindia milioni sasa hivi.
Tushacheza sisi mapema.
Kwa hiyo tuombe kwa Mwenyezi Mungu wote tushinde. Kibubu cha sikukuu kimekujia, cheza wala usiogope.
Sawa, D Voice, swala la mwisho eh. Wewe kama balozi mpya na nafikiri hii ni endorsement yako ya kwanza kubwa.
Ndio. Ndio, ndio.
Unawaambiaje watu walioweka pesa zao kukuamini wewe? Vitu gani labda pengine hasa tumepanga kuvifanya? Yani just like supplies ambao hawakuwahi kuvitegemea.
Mimi ningependa tu niwaambie Watanzania kibubu cha sikukuu cha sasa hivi kimekuja na vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho nitakachowahimiza au kuambia kwamba waliowekeza hela na ambao wanacheza kwamba waamini tu kibubu cha sikukuu kimekuja na zawadi nyingi zaidi, tena sio kwa maneno na kwa mifano. Wengi wataona tumetangaza leo hii Kwenye kipindi cha jana na leo tunatoa washindi wawili kwa zawadi za shilingi milioni milioni. Ina maana kwamba tuko kuhakikishia, hatutaki kuhakikishia kwa maneno, tutahakikishia kwa vitendo na mifano. Leo tunaanza na leo watu watashinda shilingi milioni milioni wawili. Navunja kibubu kwa watu wawili. Pia cha kuhimiza tu wa Tanzania tucheze kibubu cha sikukuu. Hiko napenda kuhimiza Tanzania tucheze kibubu cha sikukuu, tujishindie. Nambari ni 003 004. Yes.
Hongera kwa kupiga matangazo sana.
Asanteni sana, asanteni sana.